Mimi naitwa Mohamed Janabi, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na vile vile daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa upande wa watu wazima. Taasisi yetu sasa hivi ni miaka 5 toka imeanzishwa 2015 mpaka na hii 2020. Ilianzishwa Septemba 5 mwaka 2015 na tunashughulika na ugonjwa mmoja tu, ugonjwa wa moyo kwa pande zote mbili, kwa watoto na watu wazima. Kabla ya hapo, kama wote mnavyojua, ni kwamba wagonjwa wetu wengi walikuwa wanapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kupata matibabu ya moyo. Sasa kwanza ilikuwa gharama kubwa sana kwa serikali, kwa sababu nusu ya wagonjwa walikuwa wanapelekwa nje walikuwa ni wagonjwa wa moyo. Kwa hiyo toka kuanzisha hii taasisi sasa hivi mwaka wa 5 huu tumepunguza kupeleka wagonjwa nje kwa asilimia 95. Ni kwamba upasuaji wa moyo ni timu. Nilikuwa napenda kuliweka sawa na hasa kwa ajili ya graduation ya leo. Mimi kama daktari peke yangu siwezi kupasua. Kuna manesi wa theater, kuna manesi wa ICU, lakini kubwa zaidi ni tuna technologist ambao wao ndo wanaendesha ile mitambo wakati tuko ndani. Wakati mimi nafanya upasuaji, wao wanaendesha ile mitambo. Na ningewashukuru sana Global, walikuja hapa miaka miwili mitatu iliyopita kutupa elimu kwa wauguzi wetu na wafanyakazi wengine ambao sio madaktari, na tuliweza kufanikiwa kupeleka wastafu wetu watatu, wawili kwa ajili ya technologists na wawili kwa ajili ya theater nurses, kwa sababu unahitaji hiyo timu ili uweze kufanikisha operation moja. Hamna operation anaingia daktari na nesi tu, hapana. Binafsi ningesisitiza sana kwa nyinyi mlo graduate na bado vijana kwamba mtembelee kwenye taasisi yetu, mtembelee hapo Global, mtapata maelezo ya kina zaidi na mtaona technologist wetu, wauguzi wetu wanavyofanya kazi. Kwa hiyo sisemi watu wasikimbilie kwenda kufanya udaktari, lakini nataka mjue tu kuna area zingine ambazo nchi kama nchi imekuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu inafunguliwa hospitali kubwa kama hii, mnajikuta madaktari wote wapo, hamna technologist, hamna wauguzi. Na nakumbuka siku za mwanzo, na wenzangu watalieleza hili, tulijikuta tuna kila mtu, tukawa hatuna technologist. Ikabidi tuombe kibali cha kuleta technologist kutoka India ambaye alikaa na sisi miaka 3 kuwafundisha watu wetu, kati na sisi vile vile tuna build uwezo wa ndani wa kuwa. Na nashukuru leo hawako wengi vile wa kututosheleza, lakini taasisi iko kwenye mchakato na serikali imeshaanza kutambua, na ni kada sasa imeingizwa kwenye scheme ya taasisi. Maanake hapo mwanzo hata nchi kama nchi tulikuwa hawa watu hawakuingizwa kwenye scheme of services. Sasa hivi officially mwaka huu wameshaingizwa na wapo hapa kwetu na wanapata promotion zao vile vile kama kada zingine. Kwa ni kitu ambacho ningeshauri sana clinical officers mliokuwepo hapa, form 6 walomaliza kwenye any kind of college, ni kulitizama hili, kwa sababu mimi huwa na watoto wangu nawaambia, ingia kwenye kada ambayo competition sio kubwa sana. Ingia kwenye kada ambayo ukiingia wewe na umri mdogo ni kwamba mpaka ukija kufika huko juu kabisa utakuwa na uzoefu mkubwa sana, na hata utafutaji wake wa kazi hautakuwa shida kihivo. Kama kada ambayo imeanza siku nyingi, inatambulika siku nyingi, ina graduates wengi zaidi. Kwa mimi nawakaribisha sana kwenye taasisi yetu, mje muone. Kwa hiyo nalisemea hili kwa dhati kabisa.